Baba amemwacha kwa mikono ya dunia. Sasa baadaye ana regret, anataka kurudi kama prodigal son, ili aweze kusamehewa na mambo kama hayo. Na huwa tunaonya vijana, tafadhali, ukiambiwa soma soma.
Hello.
Oscar, habari gani?
Eh, mzuri.
Sasa wewe kijana mdogo hivi, kwa nini ulikataa shule?
Najua ilikuwa hiyo shule ilikuwa mbali,
Ilikuwa mbali namna gani?
yaani ilikuwa karibu 5 kilometers. Sasa nilikuwa nikiambia baba ni anipeleke ile shule ya karibu akakataa. Hivyo sasa ndio tukakosana, mi nikaacha shule hivyo.
Na alikataa sababu gani? Alikwambia ni kwa nini anakataa wewe uhame hiyo shule?
Nilikuwa namwambia nipeleke shule ingine, lakini yeye anasema kama sitaki shule niache.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unajichagulia shule ama namna gani?
Hapana, yaani hiyo shule ilikuwa mbali.
Ilikuwa mbali, ilikuwa ni shule ya boarding ama day?
Ya day.
Ya day.
Eh,
Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unaona ni kama ni mbali.
ilikuwa mbali kwenye unatembea.
Na vile ulijaribu kumweleza, yeye alikuwa anasemaje? Yeye alikuwa anasema tu kama hutaki shule uache.
Kama utaki shule useme. Hata brother yangu tulikuwa tunasoma na yeye, brother yangu pia akaacha.
Okay. Kwa hivyo baada ya hapo,
Baada ya hapo tukakosana, akanipiga. Sasa hivyo ndio nikaamwanga tu niache, nikakuja kuishi maisha yangu.
Kwa hivyo sasa hivi uko wapi?
Sahii niko Kisumu Kondele.
Tangu uende Kondele hapo hajai kuongea na wewe?
Tujai ongea na yeye
Na mmewahi kuonana?
tangu hiyo 2014 hadi wa leo hatujaonana.
Hata hajui uko wapi?
Anajua tu niko Kisumu, lakini hajui penye niko sasa.
Na hapo Kondele unafanya nini?
Hapa nafanya tu kazi ya kubebea watu mizigo hii na mkokoteni.
Oh, unabeba mzigo na mkokoteni. Na ndugu yako yuko wapi?
Ndugu yangu ako Nairobi.
Na yeye pia hajaongea na baba tangu aende, tangu aache shule?
Yeye anaongeanga na yeye.
Oh, yeye anaongeanga na yeye. Na je,
Hata naendanga huko kumtembelea.
kwa hivyo wewe ndio hujaweza kurudisha uhusiano na babako.
Eh,
Na huyo ndugu yako alirudi akamaliza shule?
bado hakumaliza.
Hakumaliza pia.
Eh,
Okay, kwa hivyo wewe lengo lako ni kuweza kuanza mazungumzo na baba ili akusamehe.
eh,
Na una mipango ya kurudi kumaliza shule?
ai, sahi hapana.
Uliachia
77.
standard 7.
Eh,
Ndugu yangu, hiyo ulikuwa umebakisha tu mwaka moja umalize ufanye mtihani.
alafu
Kuna vile bado waweza kujikakamua upate hiyo certificate ndugu yangu.
sahii miaka 24, 23, 24 hapo naelekea 24.
Kuna watu hata wanafika miaka 40 na bado wanarudi wanamaliza shule ndugu yangu bana.
Mm.
Mambo ya masomo haijui mambo ya miaka. Bora umepata hiyo certificate inaweza kukufungulia njia fulani fulani hapo nje ndugu yangu.
Eh,
Kwa hivyo usiogope kumaliza masomo.
ah,
Anyway, shikilia hapo kidogo, wacha nitafute baba tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
ah.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu. Mzee anaitwa nani?
Eh?
Jina la kwanza la mzee?
Solomon.
Solomon, eh?
Eh.
Haya, shikilia hapo, nampigia sasa hivi ili muongee
Please enter your complete PIN number.
na muone kama mtaweza kupatana. Haya ni mambo fanyika katika jamii sana. Mtoto anakataa shule, huwa anatoa vijisababu nyingi, mara shule ni mbali, mara sijui sipendi huyu mwalimu. Kuna vijisababu ambao unatoa pale. Huyu anasema ati shule ilikuwa mbali. Hello mzee Solomon, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna kijana wako mmoja ambaye amepotea sana, hajarudi nyumbani, unamjua?
Hapana, simjui.
Wewe, Anaitwa Oscar Asitwa.
Oscar Shitwa.
Si ni kijana wako huyo?
Changamka basi.
Huyu ni kijana wangu.
Huyu kijana wako anasema eti alipotea miaka 8 iliyopita na hata akawacha shule na yuko hapa Kondele maeneo ya Kisumu. Sasa anasema angependa kukuomba msamaha ili muanze kuongea tena, kwa sababu anasema miaka 8 hamjawahi kuongea.
Nani amenikosea na nini ndio anaomba msamaha?
Si anasema aliacha shule na wewe ulikuwa unamlipia shule amalize shule, lakini akaachia class, ilikuwa ni class 7.
Class 7.
Hadi wa leo hajaweza kurudi shule.
Wapi kucheza kwa wewe?
Hiyo yote ndio iliisha namna hiyo. Mimi sina maneno na yeye, hata yeye mwenyewe ndio anauoga bure. Mimi sina maneno na yeye.
Oh, wewe una maneno na yeye.
Huwa mimi nampigia simu, ubaya yake ashiki simu yangu.
Ah, ukimpigia shiki.
Anatafuta mwanaume
Huwa nampigia sana sana, lakini ashiki simu yangu, anaogopa mwenyewe. Mimi sina maneno na yeye.
Hauna maneno na yeye.
Sina maneno na yeye kabisa.
Haya, yuko hapa kwa line. Oscar, umesikia vile baba amesema?
Imekuwa hatari.
Ndio.
Hana maneno na wewe, wewe ndio ushiki simu zake. Hebu omba msamaha tusikie.
Baba, ninaomba tu nisamehe kwa yote ambayo nilifanya na tuweze kurudisha uhusiano wetu tuendelee kama kawaida.
Changamka bingi.
Mimi sina maneno na wewe, hata wewe ndio unauoga. Mimi sijakuwa na ubaya na wewe hata kidogo, hata sijakasirikia wewe. Wewe ndio mwenye umekuwa mwoga bure, kwa sababu anakupigia simu hutaki kushika simu yangu. Sasa mimi sina maneno na wewe kabisa. Mimi bado nakupenda sana kijana wangu. Makosa sio ati lazima makosa ukose kutokea, zinatokea na watu wanasameheana na wanaishi tena kawaida. Sasa wewe usikuwa na wasiwasi na mimi kabisa. Wewe nikikupigia simu shika simu yangu tuongee, uniambie huko namna hii shida yako hivi na hivi. Tunaongea hivyo mambo inaisha. Mimi sina maneno na wewe kabisa. Sawa?
Baba anaongea vizuri kuliko mtoto.
Kwa hivyo Oscar, umesikia?
Mtoto anaongea ni kama babu mzee.
Huyo ni babako mzazi anakuambia hana shida na wewe. Kwa hivyo ni muhimu uweze kushika simu zake na wewe pia umpigie simu kuanzia leo, na ikiwezekana funga safari.
Ongea toa mandazi.
Najua labda umepiga mapema kabla Krismasi, labda unapanga kwenda Christmas, ndio? Funga safari uende Christmas, bebea mzee zawadi kochokocho kwa ile makosa ambayo umemfanyia kwa hizo miaka zote.
Anakuweka pipe.
Ni sawa? Ili muende nyumbani na mkule Christmas mkiwa pamoja na mzungumzie mengine ambayo imebaki. Sawa?
Sawa.
Haya, ambia baba maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Baba, nataka kuambia wewe ndio mzazi pekee mwenye tulibaki na yeye. Na makosa ambayo nimefanya naomba unisamehe, hata ndugu yangu hata naomba unisamehe pia.
Huyo hata huyo mimi sijamkosea na yeye hajanikosea. Si huwa ndio anakutaka kunitembelea sana sana. Hata saa hii imekuwa muda ingalau nimeshapiga simu yake ya patikani, sijui ako wapi. Ndio nilikuwa ndani kuuliza ya kwamba mnawasiliana naye.
Bado.
Akipigwa anauliza ni nini shida.
Sasa huyo ndio mimi sijajua bila yako saa hii.
Aliniambia hivyo baba.
Lakini mimi sina maneno. Wewe tuongee pamoja, ushirikiane, usikuwe na wasiwasi na mimi.
Mimi napenda hii mandazi imekuwa kubwa. Hadi ukiishika unasikia ni kubwa.
Okay. Haya, kwa hivyo nimeshukuru sana mzee Solomon, ningependa kushukuru sana kama mzazi kwa kukubali kuendelea kuongea na mtoto wako hata ingawa makosa ni kutoka kwake, na wewe ni mfano njema hapa Radio Jambo asubuhi ya leo. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa kushika simu yetu, eh.
Asante.
Asante sana, uwe na siku njema. Na bwana Oscar, umeridhika?
Wewe
Ndio.
Umeongea na baba baada ya miaka 8
kusukuma mandazi.
Ndio.
kupitia patanisho.
Ndio.
Kwa hivyo baada ya hapa, tafadhali wasiliana na baba, na ikiwezekana fika nyumbani mpelekee zawadi na msherekee Krismasi njema, sawa?
Hai naku
Aya, asanteni sana na muwe na siku njema.